Hiyo leo siku ya wanawake tunatakiwa tuchukue fimbo tuipige. Hatuaminiani. Hivi tukimpa Nancy ataweza kweli huyu? Kwanza Nancy anavyovaa hivi sijui nini. Tutamfikia kweli? Kumbe maskini yeye ni kuvaa kwake. Na hayo mimi nawaambia aliyonipata. Mimi wakati nagombea wanasema Wahaya wale ambavyo wanajiona sijui nini. Kwa hiyo nikataka kupigwa kwa kabila. Lakini mimi nikanaambia mimi ni Mzaramo. Dar es Salaam ni Bukoba nimetoka miaka mingapi? Nikienda wanauliza na yule hivi kwa yule mama yule ndo mtoto wangapi? Lakini nyie hata chumvi tunaombeana, vitumbua tunaombeana, kwa hiyo mimi ni Mzaramo. Kwa hiyo vipo hivyo vitu. Kwa siku ya leo ya wanawake tuvivunje. Unavyoona mwanamke mwenzako amesonga mbele, mpushi nyuma. Lakini na wewe ulienda mbele, nyosha mkono mwenzako ashike aje. Na hicho mimi ninagombana na wenzangu. Wandoa, kwa nini una disclose box lako? Mimi mtu akinifuata nasema ili niweze kugombea naweza nikafanyaje? Namcholea ramani. Si mimi nikishakucholea hii naiacha natafuta nyingine. Lakini yawezekana wewe hii ikakuleta, alafu tukakutana wawili, baadaye nimekuwa mmoja, tumeshakuwa wawili. Tukienda na hiyo tutafika mbali. Na hiyo mimi niko nayo. Mimi naweza nikavaa nguo kaniambia, hapo imependeza umepata wapi? Nikamwambia baba usihangaike, Karume hiyo. Nilikuta moja Karume kwenye mtumba, huwezi kuitafuta ukaipata. Sitaki nikusumbue sifuri, ukienda Mariego, si ukienda wapi, sijaenda huko. Hiyo ni ya Karume kwenye mtumba. Nakwambia ukweli ili usihangaike. Kwa hiyo wakina mama leo tukitafakari kwenye mioyo yetu kwamba tunatakiwa, wakina mama tunapendana sana. Mbona mwenzetu akiwa na harusi tunajaa, akiwa na msiba tunajaa. Sisi sio kwamba hatupendani, bali tuna shetani mbaya anayetufanya tusiaminiane. Yaani unaamini kwamba akiwa mwanaume hapa, hapa kutakuwa salama. Kumbe akiwa mwanamke ndo salama zaidi. Kuna vitu vingine huwezi ukavidisclose kwa mwanaume, lakini akiwa mwanamke mwenzako unaweza ukamwambia kwamba bwana, kuna hili na hili na hili. Hivi hujamuona baba siku tatu ndani, unaweza ukamwambia bosi wako mwanaume? Na ukimwambia anakuambia so what? Kwa hiyo yeye anaona ni kitu cha kawaida. Lakini ukimwambia mwanamke mwenzako anaweza akakukonsole na akakushauri cha kufanya, kwa sababu yawezekana naye hayo mapito ameyapitia. Lakini yule mwenzake anaona mwenzake ndo mwamba. Mwamba hivi. Kwa hiyo sisi tuaminiane, wenzetu wanapokuwa kwenye nafasi tuwasapoti ili waonekane kwamba wameachieve vizuri. Unavyomsapoti mwanamke aliye kwenye nafasi akaachieve vizuri, na wewe unatengeneza nafasi ya kwako. Mmemsikia mkurugenzi wenu hapa amesema. Nimekoti kidogo kwa Kiingereza changu nachokijua. Kasema asilimia 51 ya watumishi wa benki yenu ni wanawake. Lakini akasema kwenye management ya juu wana wanawake watatu. Lakini wanawachukua kwa sababu gani? Wanaamini nyie ni hard worker, vichwani mko vizuri, waadilifu na waaminifu. Kwa hiyo hiyo twende nayo. Hiyo tafsiri sio rasmi hapa, nilikuwa naandika andika wakati anasema. Hicho ni lazima tuende nacho tukikamate kwamba sisi tunaaminika. Sasa wenzetu wakishapewa tuwaaminishe, na mkiendelea nyie kujiaminisha, mnaendelea mkurugenzi kumpa chachu ya kuendelea kuajiri watoto wetu wa kike wengine ambao wako mitaani. Na kweli wanawake huwa ni waaminifu hasa kwa masuala ya fedha. Hata hapa kwenu nikija kukopa na John akaja kukopa, mimi mtanipa wa kwanza. Na sio kwamba wanawake labda ndo tunafanya biashara vizuri, lakini tuko committed kwamba hiki kitu sio changu. Kina Solidarity! Solidarity! Wakina mama leo vipi? Ni siku yetu na sio tukta niliyoizoea hii. Au mmewawekea kafungo fulani? Sisi enzi yetu tulikuwa tuko kama tunawekewa pilipili. Solidarity! Mshikamano! Daima. Asanteni sana. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa mwenyekiti wetu ambaye kweli jahazi umekuwa ukilibeba, Comrade Rehema Rundanga, rafiki yangu wa karibu sana, rafiki uliyenitia moyo, kwa sababu kioo nyumbani kilivyoniambia naweza, mtu wa kwanza alikuwa na yeye na Dr. Jane Madete tukiwa tumekaa Morogoro. Nikamwambia nawiwa, kioo changu nyumbani kimeshaniambia, nyie viongozi wangu mnasemaje? Alafu nikawaangalia kwenye macho yao, najua anayekupiga shoti unamuona kwenye macho. Kwa kweli waliniambia unatosha mama, nenda. Kwa mlinitia moyo, na huwa nasema kila wakati ubunge nilionao ni dedication kwa TUCTA, sio wa kwangu. Comrade Margaret, makamu wetu ambaye ni mke wangu, unda anayenipikia nyumbani kila kukicha, lakini Comrade Isa tumefanya wote kazi sehemu mbalimbali, na kila wakati wanakuambia utafika mbali. Kwa endelea kulishika hilo neno. Lakini Nasra amekuwa ni mtu wangu wa karibu, tumekuwa tukishare vitu mbalimbali. Asante sana. Na alivyonipigia kuwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nishakuwa niko Dodoma kwenye kamati. Lakini alivyoniuliza uko wapi, nikasema nikimwambia niko Dodoma anaweza akaninyima kitu anachotaka tushare. Nikamwambia niko Dar es Salaam. Akaniambia basi tutakuhitaji tarehe fulani kuja kuwa mgeni rasmi. Nimeitika wito wenu, nimeondoka Dodoma leo asubuhi na saizi niko hapa kuwa na nyie, kwa sababu nimeitwa na mabosi wangu. TUCTA ndo mabosi wangu, TUCTA ndo mlionituma. Kwa hiyo unapoitwa nyumbani, hata ungekuwa mwanamke mwolewaji, ukiitwa nyumbani lazima uje haraka kumsikiliza baba na mama wanasemaje. Kwa hiyo niko hapa leo ni kwa ajili ya kuwasikiliza nyie na mimi kushare na nyie yale ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa amenijalia. Lakini tambue uwepo wa vyama vyote mlivyoko hapa. Nimefurahi kuwa na nyie. Nimefurahi kwa sababu ndo utamaduni ambao mwenyekiti wetu alizoea kutufanyia. Kila siku ya wanawake lazima atatukusanya, tutoe maazimio, tutoe malengo yetu, tunaendaje. Na hapa ndo tunajengana kama viongozi. Na hapa ndo tunatafuta wabunge wajao. Na humu ndo kuna teuzi hata za madisi wajao, wakuu wa mikoa wajao, madasi wajao. Lazima na sisi kwetu huku watoke. Na tunapopata nafasi lazima tuseme kwamba na huku vifaa vipo. Solidarity forever. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijaanza, MC wetu aliomba tuombe kwa ajili ya Mzee Mwinyi, lakini na mimi nawapa watumishi pole.
Kwa hiyo mfike mahali uwe shujaa, uwe na moyo wa kishujaa, ndio umenifikisha mimi hapa nilipo. Mimi kitu cha ujinga uniingizi. Na kuandikia niwe na evidence. Kama nikikifanya siku ya siku na kuwekea mezani, hapa nilielekezwa hivi. Hizi kesi za ufisadi zilizo za wakina Stanbic, mi watu wa Wizara ya Fedha ndio wengi niliwatoa. Imeshakuwa tunaenda kwenye ushahidi, mtu ni kamishna wanamuuliza zile barua hazikumbuki. Lakini mi faili ikipita kwangu nimetoa kopi. Faili nimeibiwa mle ndani, lakini mimi nilileta faili lote ili hapa. Ili hapa, si ndio hivi mlikuwa mnatumwa vyote hivi. Sasa ndio hii peleka kule ushahidi na wametoka. Government works on paper. Yaani usitumwe kwa maneno ati rais kanituma. Unaona dicho umetumwa na rais au umetumwa na RC, utapotea. Akikutuma kwa mdomo, wewe mjibu umefanya kwa maandishi. Ulichonituma tarehe fulani, rejea mazungumzo yetu ya simu, mimi nimeshafanya. Alafu wewe naona baki na nakala. Siku amekubana anasema alinituma kwa simu, tuliongea siku fulani. Hii hapa mimi nikafanya nikamjibu. Wakienda TCRS watakuta kweli kulikuwa na conversation ya simu. Conversation ya simu mmeongea, si watakuta?
Chomoka mwana. Sasa kwa nini wewe ufungwe kwa kitu ambacho sio chako? Na hayo kwenye halmashauri nyingi ndio wanaingia matatizo watu wa procure, watu wa uhasibu. Wanaingizwa matatizo na baadhi ya viongozi ambao sio waaminifu. Tunayajua na tunayaona. Tunayajua. Kuna mwanasheria alisimamishwa kwenye manispaa fulani, sitaki kuitamka, lakini tulikuwa tunajua ameonewa na ndio maana tuliweza kupambana, amerudi kazini. Vitu vyote yani ukiangalia kwenye faili alikuwa anashauri, lakini akishashauri anaambiwa kafanya hivyo hivyo. Sasa naye akaamua kuua profession yake. Sasa mimi nilikuwa namuulizaga kwenye kufanya hivyo hivyo, na wewe si uliingia huko? Kwa nini huku uligoma alafu baadaye unaachia boli? Kwa hiyo tuangalie, tusiingizwe kwenye matatizo yasiyo yetu. Msikubali kabisa. Wewe unakuwa kwenye wizara eti waziri ndiye anakupa maelekezo na wewe unafanya bila kumwambia katibu mkuu wako. Unajielewa hapo? Katibu mkuu ndo mwajiri wako. Hata kama mheshimiwa waziri kakutuma, fanya, lakini unapopeleka majibu nakala mpe katibu mkuu wako, usimfanye boksi. Kwa mfano hapa mna mkuu wa mkoa, mna rasi. Mkuu wa mkoa anaweza akakuita kule akakutuma, ni kitu cha haraka. Lakini unapomjibu basi not on original mpelekee rasi wako, asije akaonekana katikati hapa. Hayupo, alishapotea, yani nishampoteza siku nyingi. Na wewe ushajiona ni mtumishi wa kibabe, yani mimi nafanya kazi na mkuu wa mkoa. Ndio maana mkuu wa mkoa akampa makatibu. Mgoda ndiye anaweza akafanya kitu na mkuu wa mkoa bila rasi kujua, au yule Kilave, sijui mnaelewa. Lakini wengine akikutuma, hata kama rasi akikutuma, si una mkuu wa idara, usimwache anaengi kama boya. Mwambie rasi kanituma kitu fulani fulani. Kuna sehemu tumeenda unakuta mtumishi amesafiri, katumwa na mkurugenzi, labda ni wa kitengo cha sheria au cha utawala, lakini yule mkuu wa utawala hajui. Hajui. Sasa wewe huyo mkurugenzi umepanga na Mungu atakaa milele. Siku akiexit na wewe siku Yesu anakutoa nje. Kwa hiyo tujenge mahusiano sehemu za kazi. Na kujenga mahusiano kuko kisheria kwa waraka wa 2008, si ndio? Waraka wa 2008 kujenga mahusiano kazini. Wewe kutumwa usije ukaona ni proud kwamba mimi naingia kwa Mheshimiwa Makalla moja kwa moja mimi. Na anamwacha rasa na niita mimi. Unapotea. Na utumishi wako hauwezi kufika mbali. Hivi unajua kwa nini ile milango wameiweka hivi? Inaangaliana. Ina maana mkuu wa mkoa kakuita, kakuelekeza kitu, wewe ukitoka unaingia kwa mama Ndenge. Nilikuwa kwa mkuu wa mkoa amesema tufanye so and so. Kwa sababu ndiye atapima uprasi yako. Sasa labda kazi ulizopewa ukatumwa ziko nje na uprasi yako. Sasa ukija kuambiwa uprasi yako haikuenda sawa unasemaje? Mimi nilikuwa natumwa na mkuu wa mkoa. Ulitoa taarifa? Ni kiongozi ndio anakutuma na ana haki ya kukutuma. Lakini mpe taarifa yule aliye juu yako, heshimu mamlaka. Hicho kimeponza watumishi wengi. Unakuta alipitisha mabilioni ya fedha, baraza la madiwani alijui. Anakwambia mimi mkurugenzi aliniambia. Hivi alikwambia wewe mweka hazina wa manispaa, unajua kwamba malipo yanapita kwenye kamati ya fedha ya nani? Ya madiwani. Ulimuuliza kusema hiki sasa unataka nipitishe? Tumepeleka kwenye nani kamati ya fedha? Je, kamati ya fedha imeleta kwenye baraza la madiwani? Kwa nini usimuulize hivyo? Kwa ndo maana na sisi wanatuambia wezi. Kwa mtu wa kawaida akiangalia umepitisha kitu kama hicho, lazima atajua mlipiga wote dili, hata kama hukupiga. Kwa mimi niwaombe tu watumishi wenzangu, niwaombe tufate taratibu na kanuni ile STK, ndo tuifate, tufanye kazi. Tukiifata hiyo maslahi yetu yataongezeka. Saa zingine hata mama kuongeza mshahara anaangalia wage bill inakuwa haipo na tunaimaliza sisi huku huku. Kitu cha kufanya cha milioni 2 tumeongeza zero zingine imekuwa bilioni 2 au imekuwa milioni 200. Yanatokea. Tuna mfano wa Wizara ya Maji, wa mkandarasi walisema atajenga, alikuwa anajenga tenki la maji kwa bilioni 9 na ngapi, lakini wataalamu wa ndani wakalijenga kwa milioni 900. Wataalamu wa ndani ambao ni watumishi nyinyi. Kwa hiyo ukiwashirikisha watumishi mama, utaenda vizuri. Una mainjinia, mnaweza mkaamua saa zingine barabara mkawapa akina Rukaza kwamba isimamie, sisi tutanunua material, na mkakuta mnajenga barabara za zege nzuri. Kwani Rukaza huwezi bwana ukipewa material? Sasa anaweza.
Kufanya, lakini sasa unakuta sisi tunataka tumuite mkandarasi, tuweke vikorombwezo kibao, alafu hela inapotea, sisi tunakosa kupata maslahi yetu. Baada ya kusema hayo, wale wakina mama niwatakie siku ya wanawake njema, tukasherekee, kwa sababu hiyo ndio inaonyesha ushujaa wa kina mama, tulipambana kupata haki zetu. Lakini pia ndugu yangu Rasi, tarehe 19 mwezi wa 3 2025, wanawake wote Tanzania, bila kujali itikadi zetu, bila kujali huko NMB, bila kujali huko TT, huko CCM, huko CUF, huko Chadema, tumeamua kwa makusudi mazima kwamba tunaenda kumpongeza mwanamke mwenzetu kwa yale aliyofanya kwa miaka miwili. Kumpongeza huko, ndio maana nawaambia ukifanya kazi Dar es Salaam ni privilege na ni baraka za Mungu. Usipanga kimchezo mchezo Dar es Salaam. Wakasema sherehe hizo ziwe Dar es Salaam Mnazi Mmoja, pamoja na kwamba kuna Dodoma ni makao makuu, lakini tufanyie Dar es Salaam wapi? Mnazi Mmoja. Kwa mimi nikuombe rasi watumishi hawa sasa, wewe watumishi utapeleka kwamba wanawake, kwani promotion ya kupata hata wanaume wamepata, kila kitu tumepata. Mimi niombe siku hiyo kwenye idara ambazo ni nyeti ndio wache watumishi hata watatu wanne, wengine wote waende Mnazi Mmoja wakampongeze mama. Angalia angalia kwenye vimfuko wawezeshe kidogo, waende pale wakampongeze mama. Tungefurahi kuona rasi mmeshika bango mnasema yale ambayo mama amefanya kwa watumishi, naye unamtia moyo. Unajua usipopewa shukurani unakata tamaa ya kufanya. Lakini hata kama mwanao anapata hata 20 unamwambia 20 hongera, lakini mtihani ujao jitahidi upate 40, anafurahi. Lakini unamwambia wewe ndio ovyo kabisa, anakata tamaa. Ni waombe wakina baba, palipo na mwanamke mwenye maendeleo nyuma kasimama mwanaume, na palipo na mwanaume mwenye maendeleo nyuma kasimama nani? Mama. Lazima walime mwani kwa sababu Mama Samia ameshatutafutia soko nje ya nchi. Alipofungua mipaka tumepata soko. Zamani mwani ilikuwa inaonekana sio zao, lakini saa hizi ni zao kwa sababu zao lolote ni soko. Saa hizi tumepata soko nje ya nchi, kwa hiyo sasa ni lazima tulime mwani. Lazima tulime mwani, ni lazima tujitegemee, au vipi wakina mama wenzangu? Lakini na wakina baba pia. Tusapoti wakina mama wakawa na uchumi, na we amani unakuwa nayo nyumbani. Kuna vitu ambavyo utafata kuombwa, utakuta mama amesharekebisha. Na sisi hela wa mama inakaaga nyumbani, haina mizunguko mingi.
Zao la mwani lina matumizi mengi kwa mwanadamu. Moja ya matumizi kwa mwanadamu, inatumika kama food supplement, wenzetu wanaita kama chakula, kwa maana ya kutuongezea virutubisho na vitamins ambazo mwili unahitaji.
Nataka taitai.
Miongoni mwa virutubisho na vitamins 102, mwani una 92. Hivyo ukitumia mwani ina uwezo mkubwa wa kurekebisha shida nyingi zilizopo katika mwili wako. Kwa mfano, ina uwezo mkubwa wa kurekebisha kisukari, sukari ikawa kawaida, inatibu pressure, sababu yenyewe ina kazi ya kwenda kuondoa cholesterol iliyopo kwenye ile mirija ya damu, inatibu vidonda vya tumbo, inatibu afya ya ubongo, inatibu maungo, lakini pia inaondoa uchovu. Na zuri zaidi kwa wakina baba ni chakula kizuri sana kwa sababu inarekebisha misuli ambayo imelegea na baba akashindwa kufanya kazi.
Mahusiano makubwa na mataifa ya nje, akatengeneza mazingira ya kukopesheka kutoka kwenye mikopo ya maendeleo. Hii vijana inabidi muelewe kidogo, sio kila mikopo inafanana. Kuna commercial loan and development loan, mikopo ya kibiashara na mikopo ya shughuli za kimaendeleo. Mikopo ya kibiashara unakopa benki yoyote ile, CRDB, Exim, benki yoyote ile, na utailipa ndani ya muda mfupi.
ila hela yake utaipata kwa haraka. Development loan, unapata hela nyingi, utachelewa kulipa, lakini mchakato wake ili wakukopeshe World Bank, IMF, unatumia ile Development Bank of Africa, European Union, hao wanakopesha kwenye maeneo ya mikopo ya shughuli za kimaendeleo. Sasa unapokuwa na dubwashika kubwa kama Stiegler's Gorge, bwawa la Mwalimu Nyerere, unapokuwa na dubwashika kubwa kama SGR, ukienda kwenye commercial loan lazima utafeli. Sasa lazima ukawashawishi wa mabwana wakubwa wakupe hiyo mikopo ambayo ina riba nafuu na unachelewa kuilipa. Sasa kwa mara ya kwanza unaona hii miradi imekwenda kwa spidi na haijasimama, ni kwa sababu rais wetu amejipambanua kimataifa kiasi kwamba nchi yetu inaaminika. Sasa hakuna mradi hata mmoja utasimama. SGR mnaiona tayari, kuna watu walikuwa wanasema jamani, mbona vichwa hivi havifanani na vile vya Ulaya? Si vilikuwa makubwa kwenye social media eh?
Ni kweli, kweli, kweli.
Kuna mtu ameona siku mbili tatu vimeshafika, viko vinne vile vile kama vya Ulaya viko hapa tayari.
Vijana mnajua hilo?
Siku isiyokuwa na jina mtakuwa mnatoka hapa kwa saa 1:30, masaa mawili matatu, umefika Dodoma. Tena ukiwa umelala usingizi, unakunywa kakawa kako bila kutingishika. Kama wewe vile vikali unagonga, ukifika pale huko Bwax Dodoma, baada ya masaa matatu unashuka, maisha yanaendelea. Tuko kwenye level hiyo. Amefika ndani ya muda mfupi Airbus Boeing 737, simeiona ile juzi eh? Imefika hapa.
Vijana mlitoka kwenda kuipokea ndege yetu kubwa kabisa.
Haya, kuna ile ya cargo, ndege kubwa ya mizigo, naiona imeingia ndani ya miaka mitatu hii.
Hao ndio vijana wa Msemeki.
Nikataka niseme tu moja ili lenye uhusiano na taswira yetu kimataifa. Kwa nini mahusiano ya kimataifa ni muhimu? Ni kwa sababu yanakutengenezea mazingira mazuri ya kukopesheka na kupata misaada. Pamoja na mali zenu zote zilizokuwepo chini ya ardhi na juu, niwaambieni, kuna lugha fulani si nzuri kuisema. Watu wanasema sisi ni matajiri sana. Ukiwauliza ninyi matajiri kwenye nini, wanakuambia tuna dhahabu, tuna mbuga za wanyama, tuna gesi, si ndio? Nikamuuliza rafiki yangu mmoja, hivi leo nikikupatia kilo moja ya dhahabu, katibu wa ACT Wazalendo, nikikupa kilo moja ya dhahabu leo utafanyia nini? Utafanya nini kilo moja ya dhahabu? Wewe nijibu tu, utafanyia nini? Utafanya nini?
Naona natabasamu.
Wote hapa mna akili, nikipata kilo moja ya dhahabu utafanya nini? Nitauza. Utauza wapi? Utauza wapi? Utauza wapi?
Kwa matajiri
Kwa Sonara. Unaona? Huyu Sonara yuko wapi? Huyu Sonara yuko wapi?
tunamfahamu, yupo Kariakoo.
Kaenda Kariakoo. Sawa kabisa. Nani aliyekuambia kwamba dhahabu uliyomuuzia Sonara ina thamani hiyo? Au dhahabu inafanyiwa nini? Si mapambo tu.
Tunakaa vijana mtaani tunajadiliana.
Si tunavaa kwenye pete humu, kwenye cheni, si ndio kazi yake hiyo? Haya. Huyu akikwambia mimi sitaki dhahabu, utafanya naye nini? Sasa niwaambieni, sisi ni maskini kuliko mnavyofikiri. Na mzungu amefanikiwa kutupeleka kwenye vitu vya kijinga. Hata siku moja hakukuambia ili uwe na uhakika wa maisha yako hapa, achana na dhahabu. Uhakikisha kila familia inakula yai moja. Utapata shilingi ngapi? Wewe usiumize kichwa, hakikisha kila familia inapata kuku. Kuna siku njaa itaisha. Kuna siku njaa itaisha. Kuna siku hapa tumewahi kujitosheleza kwa mafuta ya kula. Kuna siku tumewahi kujitosheleza kwenye sukari.
Kuna siku mtu mmoja ametoa uchi hapa, si lazima avae. Wenzetu wote wenye akili walianza kwenye food. Food very important. Sasa hivi kama mwaka jana nadhani alitoka Prime Minister wa Israel Netanyahu akasema tajiri atakayefuata duniani ni yule atakaye feed the world. Huo ndio ukweli. Niwaambieni, mimi nilikuwa Sumbawanga, kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Sumri, alikuwa na mabasi yanaenda Mombasa, anakwenda ameuza mabasi yote, ndio analima mahindi, hamjawahi kuona. Naweza nikasema ndio mzalishaji mkubwa wa mahindi Tanzania ni Sumri. Kulikuwa na Waarabu hapa wengi walikuwa na maroli. Kwa taarifa yenu niwaambieni, wameacha maroli yote. Sasa hivi wako Kamsamba, wako wanalima mpunga. Kwa nini? Wamegundua cost ya kumanage lori moja likaenda likarudi, akaangalia.
Jamani, salamu aleikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na leo na sisi kupata nguvu ya kufika hapa. Lakini tumpongeze Mama Samia kwa kutujali watu wa chini. Lakini vile vile na mama yetu hapa mbunge Mama Janejelly kwa kusema bwana, lazima nikawape mkono watu wangu wa Kilungule. Maana ukishakuwa mbunge, yeye mbunge wa wafanyakazi. Maana wafanyakazi hawa Mtwara wapo, sijui wapi wapo, sijui wapi wapo, lakini akaona kwanza aje hapa nyumbani kwake. Kwa hiyo vile tukupongeze Mheshimiwa mbunge kwa kuliona hili na kutusaidia kuongeza chachu kwa watoto, kuongeza chachu kwa walimu, kuongeza chachu kwenye umoja wetu wa kina mama. Lakini vile vile tunawashukuru na nyie, kwa sababu na nyie kuwepo ni swala lingine vile vile. Maana tungekuja na majiko alafu nyie hampo, ingekuwa haina maana. Lakini vile vile umeona kabisa kwamba mmekuja, tumepeana, lakini la msingi tuwasaidie hawa watoto. Maana hawa ndio kiunganishi chetu baina sisi viongozi na nyinyi walimu, kuwasomesha hawa. Na kusomesha hawa tuna faida mbili, tuna faida kwa Mungu, lakini tuna faida kwenye jamhuri yetu ya Tanzania. Maana kutengeneza koo ya baadaye kuja kushika nchi yetu, tuwepo au Mungu atuchukua, lakini tutakuwa tumesema kwamba kuna watu imara wenye elimu bora nao watashika nchi iende salama. Kwa hiyo niwapongeze walimu wote. Sina lingine la kupongeza bi mkubwa hapa, umetuletea hivi vitu, lakini mpe salamu vile vile mheshimiwa mbunge kwamba na sisi tumepokea kwa furaha. Lakini vile vile anapokuja mkubwa na sisi yetu tuseme kidogo, si bana, kuna changamoto. Changamoto katika hizi shule ni kubwa. Mimi juzi nimefanya research mimi mwenyewe tu, nimeona kuna watu bado wanakaa chini, japokuwa ndio tatizo la Tanzania nzima, lakini tunachokiomba na wewe ukiokota huko, ukiwapata wawekezaji, marafiki waje kutusaidia kama madawati, kama kukarabati madarasa, ili mradi tusiiachie serikali vitu vyote vifanye. Kwa hiyo vikiwezekana hiyo tutashukuru, manake tunapambana na vijana wetu, lakini tupambane na kuwasupport hawa watoto. Jamani, mimi nashukuru sana kwa leo. Naweza nikasema kwamba kwanza walimu asanteni sana, lakini vile vile wema umeanzia nyumbani. Bi mkubwa kaonyesha wema nyumbani, na sisi baadaye tumuonyeshe wema unaanzia nyumbani vile vile, au sio hivyo eh? Mimi nashukuru sana, kikao nimeahirisha, maana tunaweza tukaitwa tena kesho, kesho kutwa.
Tanzania. Lakini pia ndio rais mwanamke wa kwanza Tanzania ambaye aliapishwa Machi 21 na sasa ametimiza miaka 3. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye amepata bahati ya kipekee. Kwanza amekuwa makamu wa rais, lakini pia amekuwa rais. Sisi tumewaona vijana wa Temeke wa kike.
Naam.
Kwa tukio hilo tu wamepata hisia moja kubwa.
Ya kwamba mwanamke anaweza akashika nafasi yoyote na akafanya vizuri kama anavyofanya Dr. Samia. Anajua kuhimili mihemko yake. Wanasema mihemko ni hisia zinazopanda na kushuka. Ndio maana huwezi kuchukia wakati wote, na ndio maana
Mengine, lakini ukasema hapana, ngoja uungane na vijana. Naomba uambie vijana waliokuwa nje waje wapate kitu cha muhimu sana. Hichi ni kitu cha muhimu ambacho kilikuwa kimebaki baada ya kaka Zungu kuzungumza. Kwa mama anajazilizia hapa. Karibu sana mama.
Asante sana.
Langu ni moja tu. Nataka nitambue. Unajisikiaje kuwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan? Lakini pia ni mambo gani ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewafanyia wananchi wake ambayo wewe unasema kwa kweli tunakushukuru sana mama? Kwa ufupi sana, karibu.
Asante mwendesha mada, lakini nitambue uwepo wa meza kuu. Hawa ni mabosi wangu, lakini watambue vijana ambao sasa hivi tumebadilisha kauli, sio taifa la kesho, ni taifa la sasa, kwa kipindi cha Mama Samia. Mchapie Mama Samia makofi. Mwendesha mada, majina yangu naitwa Janejelly Ntate, ni mbunge nayewakilisha wafanyakazi, nikijua wengi humu ni wafanyakazi na wengine ni wafanyakazi watarajiwa. Nitasema kwa nini wengine ni wafanyakazi, lakini natoka wilaya hii ya Temeke, kwa hiyo ni mwenzenu wa Temeke. Kwanza mimi niwapongeze kwa kuwa na mdahalo kama huu, na niwaombe hii midahalo iendelee ili iwajengee uzoefu vijana wetu. Unajua kila kitu kinajengwa na uzoefu. Hata sisi wana mama, ukiliacha jiko linakuacha. Kama utapika kila wakati utakuwa mtaalamu, lakini unavyoendelea utakuwa mtaalamu.
Naam.
Najua huu ni mdahalo wenu wa kwanza, lakini mdahalo Chadema wapo, ACT wapo, na asiye chama yupo, na asiye na dini yupo. Yeye anachojenga ni vijana wa Kitanzania. Sasa hii UTT kwa nyie wa bodaboda mna uwezo wa kuingiza shilingi ngapi? Maana mpo wa bodaboda, naomba mnijibu. Shilingi ngapi kwa siku?
Wapo vijana bodaboda.
Shilingi ngapi kwa siku unaingiza?
Kwa siku inategemeana na hali ya mazingira.
Sasa hayo mazingira kutegemeana.
Kwa wiki hao wanaingiza kwa wiki.
Kwa wiki, kwa wiki.
Kwa wiki wanatakiwa uwasilishe kiasi gani?
Kwa wiki kwa ulioukopa au unaochukua mkataba.
Hela ya kwako unayopata huko kwenye mkataba, umeikopa, umehongwa, hatutaki kujua. Ile unayokusanya kwenye biashara
Ile hela ya kwa siku kwamba unaendesha bodaboda
Hela ya kwangu kwa siku au kwa wiki?
kwa wiki.
kwa wiki.
Kwa wiki mimi napata mpaka laki, laki na nusu.
Sasa hiyo laki, laki na nusu, ungechukua 20,000 tu kila wiki ukaweka UTT, ungekuwa tajiri. Faida ya kuweka hela yako pale UTT, hata UTT chomwe moto, wewe hela yako ipo, lakini kwako wakiingia wezi umepotea. Faida ya kuweka hela UTT inazaa, sio? Umenielewa? Faida ya kuweka hela yako UTT, utapata faida according ulivyowaambia. Ukisema mimi kila baada ya miezi mitatu kale ka faida kalikonipa nipe nile, unakula, lakini hela yako ile iko vile vile. Nipe baada ya miezi 6 wanakupa, nipe baada ya mwaka wanakupa, lakini unaingia nao mkataba. Unaweza ukasema mimi, umesema unapata laki ngapi? 150,000. Fanya ile 50,000 huo unaipeleka UTT. Alafu mliosoma hesabu, si nimeona mko watu watia, kwa mwaka atakuwa na shilingi ngapi? 50 mara 12. 600,000. Sasa 600,000, tafuta faida yake, inategemea umeingia mkataba gani. Kuna ya faida 12%, kuna ya faida 8%, inategemea na awamu unazotaka. Mnaijua hiyo UTT? Katibu wa wilaya ni shahidi, ni watendaji wa kata nishawaletea walimu wakawapa mafunzo ya hiyo UTT, na watendaji wa kata saizi wananishukuru na wanaweka 20,000 tu kila mwezi.
Naam, vijana wengi.
Lakini chukulia mtendaji wa kata si mfanyakazi, labda kaanza na miaka 23, kustaafu ni miaka 60, akiacha hiyo 20 20 mpaka anastaafu atakuwa na shilingi ngapi?
Tatizo la vijana wetu wakiweka shilingi 20,000 kesho hana hata senti 5 anaifikiria ile aliyoiweka.
Ndio hiyo leo.
Leo siku ya wanawake tunatakiwa tuchukue fimbo tuipige. Hatuaminiani. Hivi tukimpa Nancy ataweza kweli huyu? Kwanza Nancy anavyovaa hivi sijui nini. Tutamfikia kweli? Kumbe maskini yeye ni kuvaa kwake. Na hayo mimi naambia aliyonipata. Mimi wakati nagombea wanasema Wahaya wale ambavyo wanajiona sijui nini. Kwa hiyo nikataka kupigwa kwa kabila. Lakini mimi nikanaambia mimi ni Mzaramo. Dar es Salaam Bukoba nimetoka miaka mingapi? Nikienda wanauliza na yule hivi kwa yule mama yule ndo mtoto wangapi? Lakini nyie hata chumvi tunaombeana, vitumbua tunaombeana, kwa mimi ni Mzaramo. Kwa hiyo vipo hivyo vitu. Kwa siku ya leo ya wanawake tuvivunje. Unavyoona mwanamke mwenzako amesonga mbele, mpushi nyuma. Lakini na wewe ulienda mbele, nyosha mkono mwenzako ashike aje. Na hicho mimi ninagombana na wenzangu. Waambie kwa nini una disclose box lako? Mimi mtu akinifuata nasema ili niweze kugombea naweza nikafanyaje? Namcholea ramani. Si mimi nikishakucholea hii naiacha natafuta nyingine. Lakini yawezekana wewe hii ikakuleta, alafu tukakutana wawili, baadaye ningekuwa mmoja tumeshakuwa wawili. Tukienda na hiyo tutafika mbali. Na hiyo mimi niko nayo. Mimi naweza nikavaa nguo kaniambia, kwa mpendeza mpata wapi? Nakwambia bosi hangaike Karume. Nilikuta moja Karume kwenye mtumba, huwezi kuitafuta ukaipata. Sitaki nikusumbue sijui ukienda Mariego, si ukienda wapi, sijaenda huko. Hiyo ni ya Karume kwenye mtumba. Nakwambia ukweli ili usihangaike. Kwa hiyo wakina mama leo tukitafakari kwenye mioyo yetu kwamba tunatakiwa, wakina mama tunapendana sana. Mbona mwenzetu akiwa na harusi tunajaa, akiwa na msiba tunajaa. Sisi sio kwamba hatupendani, bali tuna shetani mbaya anayetufanya tusiaminiane. Yaani unaamini kwamba akiwa mwanaume hapa, hapa tutakuwa salama. Kumbe akiwa mwanamke ndo salama zaidi. Kuna vitu vingine huwezi ukavidisclose kwa mwanaume, lakini akiwa mwanamke mwenzako unaweza ukamwambia kwamba bwana, kuna hili na hili na hili. Hivi hujamuona baba siku tatu ndani, unaweza ukamwambia bosi wako mwanaume? Na ukimwambia anakuambia so what? Kwa hiyo yeye anaona ni kitu cha kawaida. Lakini ukimwambia mwanamke mwenzako anaweza akakukonsole na akakushauri cha kufanya, kwa sababu yawezekana naye hayo mapito ameyapitia. Lakini yule mwenzake anaona mwenzake ndo mwamba. Mwamba hiyo. Kwa hiyo sisi tuaminiane, wenzetu wanapokuwa kwenye nafasi tuwasapoti ili waonekane kwamba wameachieve vizuri. Unavyomsapoti mwanamke aliye kwenye nafasi akaachieve vizuri, na wewe unatengeneza nafasi ya kwako. Umemsikia mkurugenzi wenu hapa amesema. Nimekoti kidogo kwa Kiingereza changu nachokijua. Kasema 51% ya watumishi wa benki yenu ni wanawake. Lakini akasema kwenye management ya juu wana wanawake watatu. Lakini wanawachukua kwa sababu gani? Wanaamini nyie ni hard worker, vichwani mko vizuri, waadilifu na waaminifu. Kwa hiyo hiyo twende nayo. Hiyo tafsiri sio rasmi hapa, nilikuwa naandika andika wakati anasema. Hicho ni lazima tuende nacho tukikamate kwamba sisi tunaaminika. Sasa wenzetu wakishapewa tuwaaminishe, na mkiendelea nyie kujiaminisha, mnaendelea mkurugenzi kumpa chachu ya kuendelea kuajiri watoto wetu wa kike wengine ambao wako mitaani. Na kweli wanawake huwa ni waaminifu hasa kwa masuala ya fedha. Hata hapa kwenu nikija kukopa na John akaja kukopa, mimi mtanipa wa kwanza. Na sio kwamba wanawake labda ndo tunafanya biashara vizuri, lakini tuko committed kwamba hiki kitu sio changu. Kina Solidarity! Solidarity! Wakina mama leo vipi? Ni siku yetu na sio tuta niliyoizoea hii. Au mmewawekea kafunguo fulani? Sisi enzi yetu tulikuwa tuko kama tunawekewa pilipili. Solidarity! Mshikamano! Asanteni sana.
Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mwenyekiti wetu ambaye kweli jahazi umekuwa ukilibeba, Comrade Rehema Rundanga, rafiki yangu wa karibu sana, rafiki uliyenitia moyo, kwa sababu kioo nyumbani kilivyoniambia naweza, mtu wa kwanza alikuwa na yeye na Dr. Jane Madete tukiwa tumekaa Morogoro. Nikamwambia nawiwa, kioo changu nyumbani kimeshaniambia, nyie viongozi wangu mnasemaje? Alafu nikawaangalia kwenye macho yao, najua anayekupiga shoti unamuona kwenye macho. Kwa kweli waliniambia unatosha mama, nenda. Kwa mlinitia moyo, na huwa nasema kila wakati ubunge nilionao ni dedication kwa TUCTA, sio wa kwangu. Comrade Margaret, makamu wetu ambaye ni mke wangu, unda anayenipikia nyumbani kila kukicha, lakini Comrade Isa tumefanya wote kazi sehemu mbalimbali na kila wakati huwa nakuambia utafika mbali. Kwa endelea kulishika hilo neno. Lakini Nasra amekuwa ni mtu wangu wa karibu, tumekuwa tukishare vitu mbalimbali. Asante sana. Na alivyonipigia kuwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nishakuwa niko Dodoma kwenye kamati. Lakini alivyoniuliza uko wapi, nikasema nikimwambia niko Dodoma anaweza akaninyima kitu anachotaka tushare. Nikamwambia niko Dar es Salaam. Akaniambia basi tutakuhitaji tarehe fulani kuja kuwa mgeni rasmi. Nimeitika wito wenu, nimeondoka Dodoma leo asubuhi na saizi niko hapa kuwa na nyie, kwa sababu nimeitwa na mabosi wangu. TUCTA ndo mabosi wangu, TUCTA ndo mlionituma. Kwa hiyo unapoitwa nyumbani, hata ungekuwa mwanamke mwolewaji, ukiitwa nyumbani lazima uje haraka kumsikiliza baba na mama wanasemaje. Kwa hiyo niko hapa leo ni kwa ajili ya kuwasikiliza nyie na mimi kushare na nyie yale ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa amenijalia. Lakini tambue uwepo wa vyama vyote mlivyoko hapa. Nimefurahi kuwa na nyie. Nimefurahi kwa sababu ndo utamaduni ambao mwenyekiti wetu alizoea kutufanyia. Kila siku ya wanawake lazima atatukusanya, tutoe maazimio, tutoe malengo yetu, tunaendaje. Na hapa ndo tunajengana kama viongozi. Na hapa ndo tunatafuta wabunge wajao. Na humu ndo kuna teuzi hata za madisi wajao, wakuu wa mikoa wajao, madasi wajao. Lazima na sisi kwetu huku watoke. Na tunapopata nafasi lazima tuseme kwamba na huku vifaa vipo. Solidarity. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijaanza, MC wetu aliomba tuombe kwa ajili ya Mzee Mwinyi, lakini na mimi nawapa watumishi pole.
Kwa hiyo mfike mahali uwe shujaa, uwe na moyo wa kishujaa, ndio umenifikisha mimi hapa nilipo. Mimi kitu cha ujinga uniingizi. Na kuandikia niwe na evidence. Kama nikikifanya siku ya siku na kuwekea mezani, hapa nilielekezwa hivi. Hizi kesi za ufisadi zilizo za wakina Stanbic, mi watu wa Wizara ya Fedha ndio wengi niliwatoa. Imeshafika tunaenda kwenye ushahidi. Mtu ni kamishna wanamuuliza zile barua hazikumbuki. Lakini mi faili ikipita kwangu nimetoa kopi. Faili nimeibiwa mle ndani, lakini mimi nilileta faili lote. Ili hapa. Ili hapa, si ndio hivi mlikuwa mnatumwa vyote hivi. Sasa ndio hii peleka kule ushahidi. Na wametoka. Government works on paper. Yaani usitumwe kwa maneno ati rasi kanituma. Unaona dicho umetumwa na rasi au umetumwa na RC, utapotea. Akikutuma kwa mdomo, wewe mjibu umefanya kwa maandishi. Ulichonituma tarehe fulani, rejea mazungumzo yetu ya simu, mimi nimeshafanya. Alafu wewe naona baki na nakala. Siku wamebebana nasema alinituma kwa simu, tuliongea siku fulani. Hii hapa mimi nikafanya nikamjibu. Wakienda TCRS watakuta kweli kulikuwa na conversation ya simu.
Conversation ya simu mmeongea, si watakuta? Si wewe umeshachomoka mwana. Sasa kwa nini wewe ufungwe kwa kitu ambacho sio chako? Na hayo kwenye halmashauri nyingi ndio wanaingia matatizo watu wa procure, watu wa uhasibu. Wanaingizwa matatizo na baadhi ya viongozi ambao sio waaminifu. Tunayajua na tunayaona. Tunayajua. Kuna mwanasheria alisimamishwa kwenye manispaa fulani, sitaki kuitamka, lakini tulikuwa tunajua ameonewa, na ndio maana tuliweza kupambana, amerudi kazini. Vitu vyote yani ukiangalia kwenye faili alikuwa anashauri, lakini akishashauri anaambiwa kafanya hivyo hivyo. Sasa naye akaamua kuua profession yake. Sasa nilikuwa namuulizaga kwenye kufanya hivyo hivyo, na wewe si uliingia huko? Kwa nini huku uligoma alafu baadaye unaachia goli? Kwa hiyo tuangalie, tusiingizwe kwenye matatizo yasiyo yetu. Msikubali kabisa. Wewe unakuwa kwenye wizara eti waziri ndiye anakupa maelekezo na wewe unafanya bila kumwambia katibu mkuu wako. Unajielewa hapo? Katibu mkuu ndo mwajiri wako. Hata kama mheshimiwa waziri kakutuma, fanya, lakini unapopeleka majibu nakala mpe katibu mkuu wako, usimfanye boksi. Kwa mfano hapa mna mkuu wa mkoa, mna rasi. Mkuu wa mkoa anaweza akakuita kule akakutuma, ni kitu cha haraka. Lakini unapomjibu basi not on original, mpelekee rasi wako asije akaonekana katikati hapa. Hayupo, alishapotea, yani nishampoteza siku nyingi. Na wewe ushajiona ni mtumishi wa kibabe, yani mimi nafanya kazi na mkuu wa mkoa. Ndio maana mkuu wa mkoa akampa makatibu. Mgoda ndiye anaweza akafanya kitu na mkuu wa mkoa bila rasi kujua, au yule Kirave, sijui mnaelewa. Lakini wengine akikutuma, hata kama rasi akikutuma, si una mkuu wa idara, usimwache anaengi kama boya. Mwambie rasi kanituma kitu fulani fulani. Kuna sehemu tumeenda unakuta mtumishi amesafiri, katumwa na mkurugenzi, labda ni wa kitengo cha sheria au cha utawala, lakini yule mkuu wa utawala hajui. Hajui. Sasa wewe huyo mkurugenzi umepanga na Mungu atakaa milele. Siku akiexit na wewe siku Yesu anakutoa nje. Kwa hiyo tujenge mahusiano sehemu za kazi. Na kujenga mahusiano kuko kisheria kwa waraka wa 2008, si ndio? Waraka wa 2008 kujenga mahusiano kazini. Wewe kutumwa usije ukaona ni proud kwamba mimi naingia kwa Mheshimiwa Makalla moja kwa moja, mimi anamwacha rasa na niita mimi. Unapotea. Na utumishi wako hauwezi kufika mbali. Hivi unajua kwa nini ile milango wameiweka hivi? Inaangaliana. Ina maana mkuu wa mkoa kakuita, kakuelekeza kitu, wewe ukitoka unaingia kwa mama Ndenge. Nilikuwa kwa mkuu wa mkoa amesema tufanye so and so. Kwa sababu ndiye atapima uprasi yako. Sasa labda kazi ulizopewa ukatumwa ziko nje na uprasi yako. Sasa ukija kuambiwa uprasi yako haikuenda sawa unasemaje? Mimi nilikuwa natumwa na mkuu wa mkoa. Ulitoa taarifa? Ni kiongozi ndio anakutuma na ana haki ya kukutuma. Lakini mpe taarifa yule aliye juu yako, heshimu mamlaka. Hicho kimeponza watumishi wengi. Unakuta alipitisha mabilioni ya fedha, baraza la madiwani alijui. Anakwambia mimi mkurugenzi aliniambia. Hivi alikwambia wewe mweka hazina wa manispaa, unajua kwamba malipo yanapita kwenye kamati ya fedha ya nani? Ya madiwani. Ulimuuliza kusema hiki sasa unataka nipitishe? Tumepeleka kwenye nani kamati ya fedha? Je, kamati ya fedha imeleta kwenye baraza la madiwani? Kwa nini usimuulize hivyo? Kwa ndo maana na sisi wanatuambia wezi. Kwa mtu wa kawaida akiangalia umepitisha kitu kama hicho, lazima atajua mlipiga wote dili, hata kama hukupiga. Kwa mimi niwaombe tu watumishi wenzangu, niwaombe tufate taratibu na kanuni ile STK, ndo tuifate, tufanye kazi. Tukiifata hiyo maslahi yetu yataongezeka. Saa zingine hata mama kuongeza mshahara anaangalia wage bill inakuwa haipo, na tunaimaliza sisi huku huku. Kitu cha kufanya cha milioni 2 tumeongeza zero zingine imekuwa bilioni 2 au imekuwa milioni 200. Yanatokea. Tuna mfano wa Wizara ya Maji, wa mkandarasi walisema atajenga, alikuwa anajenga tenki la maji kwa bilioni 9 na ngapi, lakini wataalamu wa ndani wakalijenga kwa milioni 900. Wataalamu wa ndani ambao ni watumishi nyinyi. Kwa hiyo ukiwashirikisha watumishi mama, utaenda vizuri. Una mainjinia, mnaweza mkaamua saa zingine barabara mkawapa akina Rukaza kwamba isimamie, sisi tutanunua material, na mkakuta mnajenga barabara za zege nzuri. Kwani Rukaza huwezi bwana ukipewa material?
Anaweza. Anaweza kufanya, lakini sasa unakuta sisi tunataka tumuite mkandarasi, tuweke vikorombwezo kibao, alafu hela inapotea, sisi tunakosa kupata maslahi yetu. Baada ya kusema hayo, wale wakina mama niwatakie siku ya wanawake njema, tukasherekee, kwa sababu hiyo ndio inaonyesha ushujaa wa kina mama, tulipambana kupata haki zetu. Lakini pia ndugu yangu Rasi, tarehe 19 mwezi wa 3 2025, wanawake wote Tanzania, bila kujali itikadi zetu, bila kujali huko NMB, bila kujali huko TT, huko CCM, huko CUF, huko Chadema, tumeamua kwa makusudi mazima kwamba tunaenda kumpongeza mwanamke mwenzetu kwa yale aliyofanya kwa miaka miwili. Kumpongeza huko, ndio maana nawaambia ukifanya kazi Dar es Salaam ni privilege na ni baraka za Mungu. Usipanga mchezo mchezo Dar es Salaam. Wakasema sherehe hizo ziwe Dar es Salaam Mnazi Mmoja, pamoja na kwamba kuna Dodoma ni makao makuu, lakini tufanyie Dar es Salaam wapi? Mnazi Mmoja. Kwa mimi nikuombe rasi watumishi hawa sasa, wewe watumishi utapeleka kwamba wanawake, kwani promotion ya kupata hata wanaume wamepata, kila kitu tumepata. Mimi niombe siku hiyo kwenye idara ambazo ni nyeti, ndio wache watumishi hata watatu wanne, wengine wote waende Mnazi Mmoja wakampongeze mama. Angalia angalia kwenye vimfuko wawezeshe kidogo, waende pale wakampongeze mama. Tungefurahi kuona rasi mmeshika bango mnasema yale ambayo mama amefanya kwa watumishi, naye unamtia moyo. Unajua usipopewa shukurani unakata tamaa ya kufanya. Lakini hata kama mwanao anapata hata 20, unamwambia 20 hongera, lakini mtihani ujao jitahidi upate 40, anafurahi. Lakini unamwambia wewe ndio ovyo kabisa, anakata tamaa. Ni waombe wakina baba, palipo na mwanamke mwenye maendeleo nyuma kasimama mwanaume, na palipo na mwanaume mwenye maendeleo nyuma kasimama nani? Mama. Lazima walime mwani kwa sababu Mama Samia ameshatutafutia soko nje ya nchi. Alipofungua mipaka tumepata soko. Zamani mwani ilikuwa inaonekana sio zao, lakini saa hizi ni zao kwa sababu zao lolote ni soko. Saa hizi tumepata soko nje ya nchi, kwa hiyo sasa ni lazima tulime mwani. Lazima tulime mwani, ni lazima tujitegemee, au vipi wakina mama wenzangu? Lakini na wakina baba pia. Tusapoti wakina mama wakawa na uchumi, na wewe amani unakuwa nayo nyumbani. Kuna vitu ambavyo utafata kuombwa, utakuta mama amesharekebisha. Na sisi hela wa mama inakaaga nyumbani, haina mizunguko mingi.
Zao la mwani lina matumizi mengi kwa mwanadamu. Moja ya matumizi kwa mwanadamu, inatumika kama food supplement, wenzetu wanaita kama chakula, kwa maana ya kutuongezea virutubisho na vitamins ambazo mwili unahitaji.
Nataka taitai.
Miongoni mwa virutubisho na vitamins 102, mwani una 92. Hivyo ukitumia mwani ina uwezo mkubwa wa kurekebisha shida nyingi zilizopo katika mwili wako. Kwa mfano, ina uwezo mkubwa wa kurekebisha kisukari, sukari ikawa kawaida, inatibu pressure, sababu yenyewe ina kazi ya kwenda kuondoa cholesterol iliyopo kwenye ile mirija ya damu, inatibu vidonda vya tumbo, inatibu afya ya ubongo, inatibu maungo, lakini pia inaondoa uchovu. Na zuri zaidi kwa wakina baba ni chakula kizuri sana kwa sababu inarekebisha misuli ambayo imelegea na baba akashindwa kufanya kazi.
Mahusiano makubwa na mataifa ya nje, akatengeneza mazingira ya kukopesheka kutoka kwenye mikopo ya maendeleo. Hii vijana inabidi muelewe kidogo, sio kila mikopo inafanana. Kuna commercial loan and development loan, mikopo ya kibiashara na mikopo ya shughuli za kimaendeleo. Mikopo ya kibiashara unakopa benki yoyote ile, CRDB, X, Benki yote ile, na utailipa ndani ya muda mfupi,
Sawa sawa.
ila hela yake utaipata kwa haraka. Development loan, unapata hela nyingi, utachelewa kulipa, lakini mchakato wake ili wakukopeshe World Bank, IMF, unasikia ile Development Bank of Africa, European Union, hao wanakopesha kwenye maeneo ya mikopo ya shughuli za kimaendeleo. Sasa unapokuwa na dubwashika kubwa kama Stiegler's Gorge, bwawa la Mwalimu Nyerere, unapokuwa na dubwashika kubwa kama SGR, ukienda kwenye commercial loan lazima utafeli. Sasa lazima ukawashawishi hao mabwana wakubwa wakupe hiyo mikopo ambayo ina riba nafuu na unachelewa kuilipa. Sasa kwa mara ya kwanza mnaona hii miradi imekwenda kwa spidi na haijasimama, ni kwa sababu rais wetu amejipambanua kimataifa kiasi kwamba nchi yetu inaaminika. Sasa hakuna mradi hata mmoja utasimama. SGR mnaiona tayari. Kuna watu walikuwa wanasema jamani, mbona vichwa hivi havifanani na vile vya Ulaya? Si mnakumbuka kwenye social media, eh?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kuna mtu ameona siku mbili tatu vimeshafika, viko vinne vile vile kama vya Ulaya viko hapa tayari.
Vijana mnajua hilo?
Siku isiyokuwa na jina mtakuwa mnatoka hapa kwa saa 1:30, masaa mawili matatu, umefika Dodoma. Tena ukiwa umelala usingizi, unakunywa kakawa kako bila kutingishika. Kama wewe vile vikali unagonga, ukifika pale huko Bwax Dodoma, baada ya masaa matatu unashuka, maisha yanaendelea. Tuko kwenye level hiyo. Amefika ndani ya muda mfupi Airbus Boeing 737, simeiona ile juzi, eh? Imefika hapa.
Vijana mlitoka kwenda kuipokea ndege yetu kubwa kabisa.
Haya, kuna ile ya cargo, ndege kubwa ya mizigo, umeiona imeingia ndani ya miaka mitatu hii.
Hao ndio vijana wa Msomeki.
Nikataka niseme tu moja ili lenye uhusiano na taswira yetu kimataifa. Kwa nini mahusiano ya kimataifa ni muhimu? Ni kwa sababu yanakutengenezea mazingira mazuri ya kukopesheka na kupata misaada. Pamoja na mali zenu zote zilizokuwepo chini ya ardhi na juu, niwaambieni, kuna lugha fulani si nzuri kuisema. Watu wanasema sisi ni matajiri sana. Ukiwauliza nyinyi matajiri kwenye nini, wanakuambia tuna dhahabu, tuna mbuga za wanyama, tuna gesi, si ndio? Nikamuuliza rafiki yangu mmoja, hivi leo nikikupatia kilo moja ya dhahabu, katibu wa ACT Wazalendo, nikikupa kilo moja ya dhahabu leo utafanyia nini? Utafanya nini kilo moja ya dhahabu? Wewe nijibu tu, utafanyia nini? Utafanya nini?
Naona anatabasamu.
Wote hapa mna akili, nikipata kilo moja ya dhahabu utafanya nini? Nitauza. Utauza wapi? Utauza wapi? Utauza wapi?
Kwa matajiri
Kwa Sonara. Unaona? Huyu Sonara yuko wapi? Huyu Sonara yuko wapi?
tunamfahamu, yupo Kariakoo.
Kaenda Kariakoo. Sawa kabisa. Nani aliyekuambia kwamba dhahabu uliyomuuzia Sonara ina thamani hiyo? Au dhahabu inafanyiwa nini? Si mapambo tu.
Tunakaa vijana mtaani tunajadiliana.
Si tunavaa kwenye pete humu, kwenye cheni, si ndio kazi yake hiyo? Haya. Huyu akikwambia mimi sitaki dhahabu, utafanya na nini? Sasa niwaambieni, sisi ni maskini kuliko mnavyofikiri. Na mzungu amefanikiwa kutupeleka kwenye vitu vya kijinga. Hata siku moja hakukuambia ili uwe na uhakika wa maisha yako hapa, achana na dhahabu. Uhakikisha kila familia inakula yai moja. Utapata shilingi ngapi? Wewe usiumize kichwa, hakikisha kila familia inapata kuku. Kuna siku njaa itaisha. Kuna siku njaa itaisha.
Kuna siku hapa tumewahi kujitosheleza kwa mafuta ya kula. Kuna siku tumewahi kujitosheleza kwenye sukari. Kuna siku mtu mmoja ametoa uchi hapa, si lazima avae. Wenzetu wote wenye akili walianza kwenye food. Food very important. Sasa hivi kama mwaka jana nadhani alitoka Prime Minister wa Israel Netanyahu akasema tajiri atakayefuata duniani ni yule atakaye feed the world. Huo ndio ukweli. Niwaambieni, mimi nilikuwa Sumbawanga, kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Sumri, alikuwa na mabasi yanaenda Mombasa, anakwenda, ameuza mabasi yote, ndio analima mahindi, hamjawahi kuona. Naweza nikasema ndio mzalishaji mkubwa wa mahindi Tanzania ni Sumbawanga. Kulikuwa na Waarabu hapa wengi walikuwa na maroli. Kwa taarifa yenu niwaambie, wameacha maroli yote. Sasa hivi wako Kamsamba, wako wanalima mpunga. Kwa nini? Wamegundua cost ya kumanage lori moja likaenda likarudi, akaangalia.
Jamani, salamu aleikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na leo na sisi kupata nguvu ya kufika hapa. Lakini tumpongeze Mama Samia kwa kutujali watu wa chini. Lakini vile vile na mama yetu hapa mbunge Mama Janejelly kwa kusema bwana, lazima nikawape mkono watu wangu wa Kilungule. Maana ukishakuwa mbunge, yeye mbunge wa wafanyakazi. Maana wafanyakazi hawa Mtwara wapo, sijui wapi wapo, sijui wapi wapo, lakini akaona kwanza aje hapa nyumbani kwake. Kwa hiyo vile tukupongeze Mheshimiwa mbunge kwa kuliona hili na kutusaidia kuongeza chachu kwa watoto, kuongeza chachu kwa walimu, kuongeza chachu kwenye umoja wetu wa kina mama. Lakini vile vile tunawashukuru na nyie, kwa sababu na nyie kuwepo ni swala lingine vile vile. Maana tungekuja na majiko alafu nyie hampo, ingekuwa haina maana. Lakini vile vile umeona kabisa kwamba mmekuja, tumepeana, lakini la msingi tuwasaidie hawa watoto. Maana hawa ndio kiunganishi chetu baina sisi viongozi na nyinyi walimu, kuwasomesha hawa. Na kusomesha hawa tuna faida mbili, tuna faida kwa Mungu, lakini tuna faida kwenye jamhuri yetu ya Tanzania. Maana kutengeneza koo ya baadaye kuja kushika nchi yetu, tuwepo au Mungu atuchukua, lakini tutakuwa tumesema kwamba kuna watu imara wenye elimu bora nao watashika nchi iende salama. Kwa hiyo niwapongeze walimu wote. Sina lingine la kupongeza bi mkubwa hapa, umetuletea hivi vitu, lakini mpe salamu vile vile mheshimiwa mbunge kwamba na sisi tumepokea kwa furaha. Lakini vile vile anapokuja mkubwa na sisi yetu tuseme kidogo, si bana, kuna changamoto. Changamoto katika hizi shule ni kubwa. Mimi juzi nimefanya research mimi mwenyewe tu, nimeona kuna watu bado wanakaa chini, japokuwa ndio tatizo la Tanzania nzima, lakini tunachokiomba na wewe ukiokota huko, ukiwapata wawekezaji, marafiki waje kutusaidia kama madawati, kama kukarabati madarasa, ili mradi tusiiachie serikali vitu vyote vifanye. Kwa hiyo vikiwezekana hiyo tutashukuru, manake tunapambana na vijana wetu, lakini tupambane na kuwasupport hawa watoto. Jamani, mimi nashukuru sana kwa leo. Naweza nikasema kwamba kwanza walimu asanteni sana, lakini vile vile wema umeanzia nyumbani. Bi mkubwa kaonyesha wema nyumbani, na sisi baadaye tumuonyeshe wema unaanzia nyumbani vile vile, au sio hivyo eh? Mimi nashukuru sana, kikao nimeahirisha, maana tunaweza tukaitwa tena kesho, kesho kutwa.
Tanzania. Lakini pia ndio rais mwanamke wa kwanza Tanzania ambaye aliapishwa Machi 21 na sasa ametimiza miaka 3. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye amepata bahati ya kipekee. Kwanza amekuwa makamu wa rais, lakini pia amekuwa rais. Sisi tumewaona Vijana wa Temeke wa kike, kwa tukio hilo tu wamepata hisia moja kubwa ya kwamba mwanamke anaweza akashika nafasi yoyote na akafanya vizuri kama anavyofanya Dr.
Naam.
Samia. Anajua kuhimili mihemko yake. Wanasema mihemko ni hisia zinazopanda na kushuka. Ndio maana huwezi kuchukia wakati wote, na ndio maana
Mengine lakini ukasema hapana, ngoja uungane na vijana. Naomba uambie vijana waliokuwa nje waje wapate kitu cha muhimu sana. Hichi ni kitu cha muhimu ambacho kilikuwa kimebaki baada ya kaka Zungu kuzungumza. Kwa mama anajazilizia hapa. Karibu sana mama.
Asante sana.
Langu ni moja tu. Nataka nitambue unajisikiaje kuwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia ni mambo gani ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewafanyia wananchi wake ambayo wewe unasema kwa kweli tunakushukuru sana mama. Kwa ufupi sana, karibu.
Asante mwendesha mada, lakini nitambue uwepo wa meza kuu. Hawa ni mabosi wangu, lakini watambue vijana ambao sasa hivi tumebadilisha kauli, sio taifa la kesho, ni taifa la sasa, kwa kipindi cha Mama Samia. Mchapie Mama Samia makofi yake. Mwendesha mada, majina yangu naitwa Janejelly James Ntate, ni mbunge nayewakilisha wafanyakazi, nikijua wengi humu ni wafanyakazi na wengine ni wafanyakazi watarajiwa. Nitasema kwa nini wengine ni wafanyakazi, lakini natoka wilaya hii ya Temeke, kwa hiyo ni mwenzenu wa Temeke. Kwanza mimi niwapongeze kwa kuwa na mdahalo kama huu, na niwaombe hii midahalo iendelee ili iwajengee uzoefu vijana wetu. Unajua kila kitu kinajengwa na uzoefu. Hata sisi wana mama, ukiliacha jiko linakuacha. Kama utapika kila wakati utakuwa mtaalamu, lakini unavyoendelea utakuwa mtaalamu.
Naam.
Najua huu ni mdahalo wenu wa kwanza, lakini mdahalo Chadema wapo, ACT wapo, na asiye chama yupo, na asiye na dini yupo. Yeye anachojenga ni vijana wa Kitanzania. Sasa hii UTT kwa nyie wa bodaboda mna uwezo wa kuingiza shilingi ngapi? Maana mpo wa bodaboda, naomba mnijibu. Shilingi ngapi kwa siku?
Wapo vijana bodaboda
Shilingi ngapi kwa siku unaingiza?
Kwa siku inategemeana na hali ya mazingira.
Sasa hayo mazingira kutegemeana kwa wiki, kwa wiki.
kwa wiki hawa wanaingiza kwa wiki. Kwa wiki wanatakiwa uwasilishe kiasi gani?
Kwa wiki kwa uliokopa au unaochukua mkataba.
Hela ya kwako unayopata huko kwenye mkataba, umeikopa, umehongwa, hatutaki kujua. Ile unayokusanya kwenye biashara
Ile hela ya kwa siku kwamba unaendesha bodaboda
Hela ya kwangu kwa siku au kwa wiki.
kwa wiki.
kwa wiki.
Kwa wiki mimi napata mpaka laki, laki na nusu.
Sasa hiyo laki, laki na nusu, ungechukua 20,000 tu kila wiki ukaweka UTT, ungekuwa tajiri. Faida ya kuweka hela yako pale UTT, hata UTT chomwe moto, wewe hela yako ipo, lakini kwako wakiingia wezi umepotea. Faida ya kuweka hela UTT inazaa, sio? Umenielewa? Faida ya kuweka hela yako UTT, utapata faida according ulivyowaambia. Ukisema mimi kila baada ya miezi mitatu kale ka faida kalikonipa nipe nile, unakula, lakini hela yako ile iko vile vile. Nipe baada ya miezi 6 wanakupa, nipe baada ya mwaka wanakupa, lakini unaingia nao mkataba. Unaweza ukasema mimi, umesema unapata laki ngapi?
150,000.
150,000. Fanya ile 50,000 huo unaipeleka UTT. Alafu mliosoma hesabu, si nimeona mko watu watia, kwa mwaka atakuwa na shilingi ngapi? 50 mara 12. 600,000. Sasa 600,000, tafuta faida yake, inategemea umeingia mkataba gani. Kuna ya faida 12%, kuna ya faida 8%, inategemea na awamu unazotaka. Mnaijua hiyo UTT? Katibu wa wilaya ni shahidi, ni watendaji wa kata nishawaletea walimu wakawapa mafunzo ya hiyo UTT, na watendaji wa kata saizi wananishukuru na wanaweka 20,000 tu kila mwezi.
Naam, vijana wengi.
Lakini chukulia mtendaji wa kata si mfanyakazi, labda kaanza na miaka 23, kustaafu ni miaka 60.
Akiacha hiyo 20 20 mpaka anastaafu atakuwa na shilingi ngapi?
Tatizo la vijana wetu wakiweka shilingi 20,000 kesho hana hata senti 5 ni